Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada WOLPER, WOLPER Stylish. Naona hapa bwana ameweza kuposti picha yake safi katika muonekano mzuri kweli kweli. Mwanadada huyu anakuambia kwamba sasa hivi yeye ni mtu mwenye furaha sana. Ni mtu mwenye furaha sababu katika maisha yake anaenda kufanya jambo ambalo ni ndoto ya kila mwanamke. Swala zima la kuolewa, au sio? Sasa tunafahamu WOLPER sasa hivi kama ambavyo anasema kwamba huu mwezi bwana ni wake, mwezi wa 11 huu ni wake. Manake kama uona jambo lako basi kaa pembeni kabisa, uvute kiti ukae kwa sababu utapotea. Anasema atakuharibia mipango endapo na jambo lako na unataka ulifanye mwezi huu, so inabidi usogeze mbele kidogo kwa sababu huu mwezi ni wa WOLPER. Sasa ukiachana na hayo yote, ameposti picha yake safi katika muonekano mzuri kweli kweli hapo, na kuja tu na kusema kwamba hapa ni nimeona mwaya ndo binadamu, umbea wa mbalimbali, laugh out loud, akaweka emoji ya kucheka. So ni kama vile alikuwa anamwambia mwenzake kwamba nimeona mwaya, sijui kuna mtu amefanya fanyaje. So anasema nimeona mwaya ndio binadamu lakini ndo binadamu lakini. So hapa alikuwa kama ambavyo anasema kwamba umbea wa mbalimbali. Unaona bwana, umbea wa mbalimbali. Mnatumia tu ishara na nini na vitu kama hivyo. Alafu akamalizia kwa kusema kwamba I'm so happy, akaweka emoji ya katoto kakike kakiwa kana binuka binuka kanacheza. Huyu hapa akaja akasema sasa kuzeeka si ndo tunaelekea huko, au wenzetu mnarudi utotoni mkikua nini? Huyu akaja akasema UZEE sio ugonjwa jamani, mwacheni chombo ya Richi, anazeka na utamu wake. So hapa watu wanasema kwamba Jacqueline WOLPER bwana, kupitia hiyo picha sura yake inaonyesha kabisa kwamba bwana UZEE tayari umeshaanza kumnyemelea, kwa sababu kwamba ile umbea mbalimbali unanogaga mno, kwa sababu kwamba watu tuko na majonzi, wewe busy kuposti mapicha picha ya shughuli iliyododa. Huyu akaja akasema kwamba kwani kashafunga ndoa tayari, maana sio kwa yale matangazo. Huyu akaja akasema hii sura hapa inaonyesha kabisa kwamba umri halisi wa dada yetu ni miaka mingi sana. Yakaja akasema kwa kweli kabisa, yani kilomita huyu zishasoma. Kwa sababu kwamba tuache tu tutachambwa ndugu yangu. Yakaja akasema yani kumbe mkubwa huyu dada, picha hii ndo imesema ukweli kabisa. Kwa sababu kwamba nikazania labda mimi ndo nimeona vibaya, kumbe tupo wengi kweli ambao tumeona kilomita za dada tayari zishasoma. So hapa naona watu wana mdili kweli kweli huyu mwanadada kwamba bwana kilomita zake zishasoma sana. Kilomita zishasoma sana. Kwa hiyo huyu hapa mwingine akaja akasema nikajua ni macho yangu tu ambayo nimeona. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba Mama P lizuri kweli kweli kama litoto la mwaka 2000, kumbe ni la mwaka 1982 na kutania tu mwaya. Huyu mwingine akaja akasema hii picha sasa ndo inaonyesha kabisa uhalisia wa jua lishazama dada yetu. Anasema kwamba kazane tu kuzaa kwa kweli, maana umri tayari unaelekea kumtupa mkono. Kwa sababu kwamba mimi nikajua ndo harusi yenyewe, kumbe bado. Usikute huyu dada anatumia fursa ya kupata pesa, maana Wachaga akianza kuuza vitambaa 50,000 50,000 au sijana maana gani? Kwa sababu kwamba wale sita wenzio mbona hatuwaoni Mama P? Manake huyu anamaanisha wale wa wanaitwa nani? Sijui Maslay Queen, sijui wa nani, ambaye ni WOLPER, Kajala Masanja, Elizabeth Michael, Wema Sepetu, unaona bwana, pamoja na Aunty Ezekiel. So anasema wenzako mbona hatuwaoni kwenye kusapoti shughuli zako. Kama ambavyo Juma Lokole aliwahi kusema kwamba bwana, ili kundi sasa hivi liliingia mtafaruku, so kila mmoja sasa hivi ana maisha zake, yani hawafahamiani kabisa. Labda tu Aunty Ezekiel ndo bado yuko yeye ana support wenzake, lakini ndo hivyo watu wengine wameshajikataa kabisa. Kwa sababu kwamba big congratulations, kwa sababu kwamba dada, jitahidi sana ubadilishe mpiga picha wako na saluni unayopodolewa. Maana unaonekana ni wa kawaida mno, yani kama vile ni wewe tu ulikaa kwenye kioo ukajipodoa uende dukani kwako, lakini kumbe ni shughulini bwana. Anasema kwamba mdomo koma mie, Nisije nikaambulia bloko na kuchambwa bure. Kwa sababu kwamba dada umeshazeeka wewe, kwa sababu kwamba kilomita zishasoma huyu sifuri kabisa. Ila Richi anazisogeza hadi 2 japo zinakataa. Kwa sababu kwamba dada tuambie siku ya kuja kula ubwabwa basi, maana mimi sijui hata ni lini. Japo mwingine akaja akasema kwamba zijaisha tu Mama P kumbe. Kwa sababu kwamba ulipendeza sana kwenye singo yako mashallah. Kwa sababu kwamba majibu ya kichefuchefu vipi Mama P? Sababu WOLPER bwana aliweza kuulizwa kwamba unatarajia kumzalia watoto wangapi Richi, na akasema kwamba kwa mujibu wa kichefuchefu ambacho ninakihisi hapa, nadhani nitakuwa tayari nimesha nasa mimba nyingine, so nikitoka hapa kufanya interview nitaenda hospitalini moja kwa moja kuangalia vipimo. Kwa maana yake anamaanisha kwamba yeye kwa Rich Mitindo atazaa kadri anavyoweza. Yaani atazaa hata watoto 100, watoto 200, yupo sawa tu. Ili mradi Mungu hajamchukua kumtoa duniani na yuko na Rich wake. Basi WOLPER anasema kwamba atazaa sana. Yaani yupo tayari kupiga double double. Kama ambavyo imeweza kutokea kwa huyu wa kwanza mtoto wa kiume akapiga tena mtoto wa kike. So watu wanasema kwamba ni amebebanisha sana. Yaani hajaacha ile nafasi ya mtoto wa kike kupata yale malezi ya mama, ya mtoto wa kiume kupata malezi ya mama sana. Yaani yule mtoto wake wa kwanza hajampa malezi ya kutosha, akawa amepata mimba nyingine. Sasa hivi ndo hivyo tayari ana mtoto. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kidogo speed yake ipo kasi sana, inabidi apunguze ili aweze kuhimili hizo mikiki mikiki za watoto, au sio? Hapa mwingine akaja akasema kwamba hongera sana WOLPER, japo kilomita ndo hivyo zishasoma. Kwa sababu kwamba I want to go to the movie with someone. Akaja akasema you look so beautiful. Akaja akasema kwamba bado ndoa tuwe na caption. Akaja akasema ulipendeza sana mashallah. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.